Kuzitendea kazi. Sasa baada ya kuyasema hayo, tukiitazama sura hii, Sura Ar-Rahman, tunakuta kwamba inatukumbusha sisi neema nyingi mbalimbali mbali, kubwa kubwa, ndogo ndogo alizotuneemesha Mola wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ikaja katika sura hii mara kadhaa kama tutakavyokuja kueleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuliza swali ambalo halihitaji jawabu, lakini limekuja katika mfumo wa swali, bali ni swali linalohitajia mazingatio, kwamba fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, zipi katika neema za Mwenyezi Mungu nyie wawili majini na watu mnazikanusha? Sasa hizi neema ndo tunatakiwa tuwe ni wenye kuzizingatia. Sura hii inazungumza juu ya neema nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizotujalia sisi binadamu, na akawajalia majini, akawajalia na viumbe mbalimbali. Na ndo pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunasikia katika hadithi anasema kwamba mara moja akizungumza na maswahaba zake anawaambia, alipokuwa akiisoma sura hii akamwambia, mbona mimi sisikii maneno mazuri mnayoyataja baada ya kuisikia sura hii? Wakamuuliza maswahaba, maneno gani hayo ya ewe mwenye Mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema, inaposomwa sura hii na ikawa mtu amefikia kila aya inaposema fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, zipi katika neema za Mwenyezi Mungu nyie wawili majini na watu mnazikanusha? Basi ni bora mkasema la bishaiin min ni'mati rabbika nukadhib, la bishaiin min ni'mati rabbika nukadhib, la bishaiin, hatukanushi chochote, min ni'mati rabbika, kutokana na neema za Mwenyezi Mungu. Sisi hakuna chochote kutokana na neema za Mola wako tunazozikadhibu, tunazozikanusha. Haya ni maneno mazuri ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatutaka tuwe ni wenye kuyasema.